Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Study Room TV, mahali ambapo tunajaribu kukuza lugha ya Kiswahili kwenye kipindi cha Fumbuo la Kiswahili. Hivyo basi leo ni juma jingine ambapo tunataka kuzungumzia kuhusu mengi. Utabiri utakuwepo, tutakuwa pia na insha ya wiki. Pia zaidi ya yote kuna mgeni ambaye atakuwepo na mjadala kwa kawaida. Hivyo bila kupoteza wakati, jua kwamba sipo peke yangu, nipo pamoja na nahodha mwenza Zadok Otinga, Zadok Otinga, alafu na mgeni ambaye pia ni somo, anaitwa Dominic, ataweza kutueleza jina lake la pili. Hivyo basi moja kwa moja nianze kwake Zadok ambaye atajitambulisha na aweze kutusomea insha ya wiki. Zadok.
Nashukuru sana Bwana Otieno Mjomba. Sijui kwa nini jina langu limeanza kuwa tatizo katika matamshi. Na kuona ukitafuta sana A na O yote mawili, lakini yote 9 10 ni kwamba nashukuru sana kwa sababu umetualika tena studioni, na leo hii nina insha ya wiki hii ambayo inatoka katika kitabu cha Fumbuo la Insha ukurasa wa 63 hadi 64. Hivyo basi leo hii ninarejelea au ninasoma insha inayorejelea mada ifuatayo. Wewe ni mwanafunzi, mwandikie rafiki yako barua ukimwelezea jinsi unavyoendelea na pia mabadiliko yaliyofanyika shuleni. Hivyo basi, ikiwa hilo ndilo swali, ni vipi ambavyo mwanafunzi anastahili kuandika barua yenyewe? Tunaanza moja kwa moja kwenye jibu. Shule ya msingi Bidii, kumaanisha kwamba mwanafunzi anastahili kwanza na anwani. Sanduku la posta 46, kuna pale koma, Mambo Leo, Kitone. Baada ya hapo kuna tarehe 12 Machi mwaka wa 2022. Kisha tunang'oa nanga. Lazizi wangu Idili, pokea salamu kochokocho kama mfungo wa nyota angani. Mimi ni buheri wa afya na siha na imara kama chuma cha pua. Wasiwasi na mashaka ni kwako. Ninalibingirisha tangalachi la aushi bingiri bingiri, nikiwa na matumaini ya tai kuwa mambo kwako ni shwari bila shari wala swali. Idili, ng'amua kuwa waraka ni nusu ya kuonana. La mno zaidi, ninachukua fursa hii adimu kama mwezi mwandamo kukujuvya jinsi ninavyoendelea shuleni na mabadiliko yaliyofanyika shuleni tangu ugure huku. Mabadiliko ni mengi kama njugu. Kwanza kabisa, rai yangu hii thabiti na madhubuti. Sijawa na uwele wowote tangu niugue ukambi miezi 4 iliyopita. Ninayo matumaini mzomzo kuwa Mola Moliwa ataendelea kunisetiri kutokana na ndwele zozote ili nipate wasaa wa kuyabukua matopa ya mabuku. Azma yangu ni kukonoa alama maridhawa na nakawa za kumezewa mate. Upande wa elimu, wembe wangu umetiwa makali pande zote. Nimekuwa moto wa kuotea mbali. Hivi majuzi tuliufanya mtihani wa mwigo ambapo niliupinda mgongo wangu kama upinde. Kwa idili za muhanga achimbaye shimo kwa kucha zake, nilijizolea alama nominomi. Ama kwa kweli, kinolewacho hupata. Alama hizo ziliwafanya wadarisi kunienzi kama mboni ya jicho. Nilitunukiwa hidaya chekwa kwa kuwapiku wandani wangu wa kula kusaziana. Michezoni nakwambia mambo si mambo tena. Nimetokea kuwa mojawapo wa wachezaji stadi zaidi katika mchezo wa kipute. Kocha wetu Bwana Maarifa amenipiga msasa Nikalainika kama sufi. Kwa sasa ndimi ninayetegemewa sana kama beki wa kulia wa timu yetu ya soka. Licha ya kuwa beki, mie huuma uzi mchezoni na hata kuifungia timu yetu mabao kochokocho. Idili, unamkumbuka Bwana Mtindi? Ninadhani unamkumbuka kwa kuwa alikuja mwezi huo huo ulipogura shule hii. Ilikuwa wiki jana ambapo Bwana Mtindi alienda kupiga mtindi, lakini kwa ndege mbaya akasafirishwa Jongomeo kwa pombe bila nauli wala kauli. Huzuni iliyoje! Biwi la simanzi lilitanda manzilini kwake, lakini ujuapo kilio si dawa. Ikrari yakija yapokee. La ibra kabisa, wasichana wanne wanakabiliwa na mashtaka ya kutumia afyuni bin miadarati. Kisa hiki kilifanyika Machwa walipokuwa tarakini wakielekea Kiamboni kwao. Wasichana hawa ni Sitaki, Matata, Chenu Nyote na Payuka. Licha ya kisa hiki kutuvulia mbeleko, hatuna budi kusonga mbele. Wama kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Wamo kizuizini wakingojea kesi yao kuamuliwa. Shule yetu ya bidii imevaa sura mpya. Majengo yale makuukuu yalibomolewa na sasa mapya yamejengwa kwa hisani ya gavana wetu. Ilibidi sisi wanafunzi kupiga bismilahi kwa Dayani kwa gavana huyo kututulia pondo na kutuondolea adha na kero zilizokuwa zimetufika kooni. Aisee, Mungu si loko. Shuleni vyama kochokocho vimezinduliwa. Vyama hivi vina lengo la kuwahusisha wanafunzi na wanagenzi wote katika utandawazi. Vyama hivi ni chama cha mazingira, chama cha michezo, chama cha Kiswahili na chama cha uigizaji. Viongozi wa vyama hivi ni wanafunzi wenyewe. Hii imefanya mazingira ya shuleni kuniwia aula na pia kupanua ujuzi wangu. Wenye ndimi za uwenga hawakukosea waliposema kuwa asemaye sana hana neno geni. Nami ni nani kukiuka haya? Kumbuka sikio alizidi kichwa. Idili, dunia ni gunia. Dunia huleta vyema na vimbi. Jibari na fyuni na anasa, kwani anasa unasa kama ulimbo. Wasalimie Zohali, Zumaridi na Wivu. Waambie kuwa tutaonana inshallah. Kwa nini niandikie mate ilihali wino upo? Tutazungumza mengi tutakapofunga shule. Kwa heri Idili. Wako msena wa dhati, Nana wa Lubango. Nimetia tamati.
Asante sana kwa insha hiyo, insha ambayo inatukunjulia jamvi kazi yetu ya Fumbuo la Kiswahili, ambapo tunataka kuzungumzia mengi tu. Ukiangalia katika insha yenyewe kuna mbinu mbalimbali za lugha zilizotumika, sawa na fani za lugha zilizotumika, na hivyo basi kwa mwanafunzi aliyekuwa akifuatilia ni vyema sana ujue ni mbinu gani za kutumia katika uandishi wako wa insha. Asha, basi nisonge mbele, Zado kashasikika. Sasa nasonga kwake mgeni wangu, mgeni wetu, mgeni wa wote ambaye atakuwa akizungumza. Bwana Dominic, jitambulishe bwana.
Asante sana bwana mjomba, ninakuvulia kofia kwa shughuli ambazo umekuwa ukifanya za kupigia Kiswahili debe. Bwana Zado kadhalika nakuvulia bulibuli kwa insha hiyo Ahadi Aula bin Mufti. Jinsi ulivyosema bwana mjomba, insha hiyo mwanafunzi yeyote ambaye atafuatilia kwa makini ataweza kujizolea alama fokofoko. Bwana mjomba, labda katika kujitambulisha, jina langu jinsi mlivyoambiwa, kwa bahati nzuri naitwa Shaha Dominic.
Shaha Dominic.
Shaha Dominic, jina la pili ninaitwa Otieno, bwana mjomba ni somo. Hata hivyo kwa raha zangu utaniita babu kubwa.
Oh, tena unaitwa babu kubwa.
Kwa raha zangu utaniita babu kubwa.
Wakati ambapo wanataka kujituliza, wanataka kula wakinywa soda zao, wakuite babu kubwa.
Naam, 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 bwana mjomba.
Mbona siitwe jungu kubwa?
Hapo sasa jungu kubwa na babu kubwa. Sasa kwa ungependa uitwe nani? Jungu kubwa.
Mimi Zadok, jina langu ni Zadok
Wewe ni Zadok tu. Ili unajua umenikashifu nilipotumia, ni unajua nimechanganyikiwa. Nilikuwa nikiangalia nitumie Otinga ama Koe ama sasa nashangaa watu wanakujua vipi?
Ama Atinga,
Huku nje umechanganya watu. Watu wanakuita Makoe, hapo wanatuambia Otinga. Kwani ni mtu mmoja ama ni watu wawili? Accounts za Facebook ni nyingi tu za Otinga na Makoe. Itabidi tuende kwa DCI.
ama moja kwa moja aitwe Zadok Otinga Amakoe.
kabisa.
Hataki kutambulisha jina la tatu. Anataka tu mimi najulikana kama Zadok Otinga na inaisha hivyo. Sawa basi, itabidi basi na sisi pia tubakishie hapo. Leo wiki hii kuna jambo ambalo limeweza kufanyika katika taifa letu la Kenya, na unajua kumekuwa na msisimko sana kuhusu CBC. CBC. Sijui kwenu CBC inawafanyia nini ama inawatishia vipi, lakini kuna wengi ambao wanasema, wazazi hasa wanataka CBC iondolewe. Sawa? Ifutiliwe mbali. Wamechoka. Wamechoka kuambiwa walete firigisi, walete kuku, alafu walimu wanakula kuku ati kwa sababu wanatafuta nini firigisi. Wamechoka. Sasa katika huku kuchoka, jopo kazi limeweza kuundwa. Manake Rais Daktari William Ruto aliweza katika kampeni zake alikuwa akitumia sana, akitafuta sana kauli za watu, na akapata kauli za watu kwamba CBC ina shida kulingana na wao. Sasa jopo kazi limeundwa la watu zaidi ya 40. Jopo hili linaongozwa na profesa mmoja katika chuo kikuu cha Nairobi, Peter Tabichi, mwalimu bora ulimwenguni wakati huo miaka miwili iliyopita, yupo miongoni mwa jopo kazi lenyewe. Sasa jopo kazi hili limepewa kazi ya kutafuta maoni ya watu. Watu hawa ni nyinyi. Nyinyi mnaonaje CBC ni mapungufu gani ambayo yapo na mapungufu ambayo yanafaa kurekebishwa? Naanza nawe Dominic, manake Zadok ataanza kujitetea kwa jina kwanza. Tuanze kwako.
Shukran, shukran bwana mjomba. Waswahili husema kila kizuri lazima kiwe na dosari. Kwa hivyo pale moja kwa moja jinsi tunavyoelewa CBC ina mazuri yake na pia lazima mapungufu yawe. Sasa la mno ni kuangalia sehemu gani inachangia pakubwa, ni mazuri ama ni dosari. Kulingana na maoni yangu, mimi hadi wakati huu nitasema kuwa ni mfumo mpya, ni mfumo ambao una manufaa chungu nzima. Hata hivyo, huenda kwa maoni yangu ninaona mambo yaliharakishwa. Kuna maswala ambayo yangefaa yafanyiwe utafiti na utafitafi, na ndiyo maana hadi wakati huu bado kuna hali ya sintofahamu, kwa sababu wa jambo la kwanza wavyele ambao pia huitwa wazazi wangefaa wahusishwe kikamilifu. Wajua leo hii kuna hali ya wazazi kutofahamu mambo mengi. Kuna shughuli nyingi ambazo huhusisha wazazi, hasa unapata kazi zile za ziada, wanafunzi wanaelekezwa, labda wakienda kule nyumbani, wazazi wasaidie katika shughuli nyingine. Changamoto itakuwa kwa sababu wazazi hawa awali hatukupata fursa kuwahusisha na kuwaeleza jinsi mambo yatakavyokuwa. La pili, wajua ni ulimwengu wa teknolojia na lazima tukumbatie teknolojia. Hata hivyo pia kuna changamoto za uchumi. Wazazi wale chukulia kuwa ukiangalia taswira ya taifa lote, kuna maeneo mengine ambayo wazazi hawana uwezo labda wa kupata vyombo vile kama vile tarakilishi, simu na maswala mengine. Kwa hivyo unapata wakati mwingine kazi za ziada ambazo zinahusisha labda upigaji wa picha kwa kutumia simu ama maswala ya kusakura kuingia mtandaoni.
utapata kuwa tutakosa kuwa na uwiano, kwa sababu shule zile ambazo zitajiweza, zina wazazi ambao kidogo wamejaliwa, wanajiweza kifedha, wataweza kugharimia mahitaji yale.
Mm.
Na wazazi wa kule sasa mashambani ambapo huenda wametingwa na labda ukabwela, utapata kuwa watoto wale watasalia tu katika kinamasi cha kutoelewa mambo mengi.
Mm.
Kwa hivyo bwana mjomba, binafsi ninaunga CBC mkono.
Mm-hmm.
Hata hivyo ninaomba tu Rais Daktari Mheshimiwa Ruto akiweza kuja na mbinu ya kusawazisha mtaala ule ili kila mwana Kenya apate kunufaika.
Isawazishwe. Mm-hmm. Vizuri, vizuri sana hapa katika kusawazisha na kuleta usawa.
Asante bwana mjomba.
Zadok, kwako CBC inasawazisha, inaleta usawa ama vipi? Alafu tueleze kuhusu iondoshwe ama ibaki.
Jambo la kwanza kabla ya kurejelea kusawazisha, kwanza nitaangazia ni mbinu zipi ambazo zimetumika kutafuta hawa wanajopo 42.
Mm.
Profesa hafundishi darasani.
Mm-hmm.
Anayefundisha darasani ni mimi mwalimu, ambapo ninastahili kuhusika ili niwaambie ni matatizo yepi ambayo yanapatikana na CBC.
Mm. Lakini Zadok lazima kuwe na kiongozi, na kiongozi hapa wamemweka pale ili awe kiongozi.
La hasha, ngoja kwanza, ngoja kwanza, kati ya hawa watu 42, je, kuna mwalimu au walimu wa madarasani hasa shule za msingi na chekechea ambapo CBC ilianzia?
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikiwa hawapo, basi tunafanya nini? Kazi bure bilashi.
Yaani Zadok, wewe unaona kwamba watu hawa nitakusomea orodha ya watu na nikueleze wale ambao unawafahamu na wale ambao huenda usiwafahamu.
Naam,
Lakini ukiangalia kwa pakubwa, nitaanza na profesa ambaye ni mwenyekiti ambaye anaitwa Raphael Munavu. Huyu ni profesa katika chuo kikuu cha Nairobi.
ndivyo.
Pia tuna profesa mwingine ambaye anaitwa David Somi. Nitakusomea maprofesa ambao wapo hapa wengi tu. Kuna Profesa Laila Abubakar, pia kuna Profesa James Kanya, Winston Akala, profesa mwingine ni Peter Barasa, profesa mwingine ni Hassan Mwakimako, Profesa Stephen Mbugu Agari, Profesa Collins Odote, profesa mwingine bado ni Peter Njenga Kiyoro. Unajua hapo sijasoma madaktari.
Naam,
Madaktari ni wengi Zadok na Bwana Dominic. Alafu wa kanisa ni Celine Jepngeno Rono. Mnaonaje hapa? Unasema kwamba watu hawa hawatendi pa profesa
Otieno mjomba, profesa, ukiangalia kwamba ni mtu ambaye kweli anafanya utafiti, hatujakataa, lakini suala la msingi ili waweze kujua ni maradhi yepi yanayotafuna CBC, wanastahili kuwauliza walimu ambao wamekuwa wakitekeleza.
kabisa. Mm. Lakini jopo kazi hili na natumai kwamba kazi yao itakuwa, Bwana Dominic, kwamba wataenda katika maeneo mbalimbali kote nchini ambapo patatokea mkusanyiko na mkutano mahali fulani, na watu wataombwa kwenda kutoa mapendekezo yao kuhusiana na masuala ya CBC. Huoni kwamba hilo litafaa ama lazima pawe tuna walimu ambao wameshughulikia CBC kukalia kiti ili kushughulikia haya?
Cha msingi ni kwamba mwalimu anastahili au walimu wanastahili kuhusika moja kwa moja, wazazi pia wanastahili kuhusika moja kwa moja, kisha ingewezekana pia wanafunzi wenyewe ambao sasa ndio chanzo kikuu cha malumbano haya pia nao wawe pale. Kumbuka kwamba mwanafunzi anaweza akajieleza vizuri sana kwa sababu hajanajisika kwa vyovyote vile.
Mm-hmm. Mm-hmm. Haya basi hapo itabidi tupige kambi hapo, lakini itabidi tunaondoka hapo. Nilikuwa nimekuuliza swali la usawa.
Naam.
Kwako unaonaje basi?
CBC kusema ukweli hakuna kusawazishwa ambapo kumekuwepo. Utapata kwamba yule aliye na senti za kutosha, aliye na vifaa vinavyohitajika, Ataboreka sana. Ukiangalia sasa hivi shule za binafsi zinatekeleza CBC vizuri sana kuliko shule za umma. Kwa mfano sasa hivi shuleni ambamo nimo kuna wifi ambapo kila mwanafunzi ana kipakatalishi darasani.
Mhm. Mhm. Lakini serikali ilitoka na vipakatalishi vya bure, vinapatikana shuleni bana. Ama stima pia zipo. Unajua tuko kwa national inaitwa nini? National, nimesahau jina lenyewe, lakini ambapo shule zimejaribu kuingizwa ndani ya mfumo wote wa mambo ya stima kote nchini.
Kile ambacho najua kwamba stima zipo, lakini vipakatalishi havipo
Lakini vipo Uganda.
kabisa.
Dominic, kulingana na wewe, unaonaje wewe mwenye?
Nashukuru ndugu yangu bwana mjomba.
Aha.
Waswahili husema kitanda usichokilalia hujui kunguni wake.
Mhm.
Hivyo basi namuunga ndugu Zadok 100%. Kuhusu japo tumetoka pale, lakini naomba kurejea pale kwa sekunde.
Mm. Hamna neno.
Wajua ni muhimu kuhusisha yule mpishi ambaye yuko kule jikoni. Ikiwa labda kuna tatizo, yule mpishi ambaye yuko jikoni akikueleza kuwa unga fulani huwa na tatizo fulani, utamwamini kuliko yule ambaye anachukuliwa kuwa amehitimu katika taaluma ya upishi. Hivyo basi yeye ana uwezo wa kujieleza. Kwa kurejelea pale, hawa maprofesa tunawavulia kofia kwa kuwa ni wasomi, madaktari. Lakini sasa pale changamoto zinazotukumba moja kwa moja kule darasani, nina uhakika hawana mwao, hawana mwao.
Mm.
Kwa hivyo pendekezo langu ni kuwa tu jinsi ndugu yangu Zadok anavyosema, walimu wangehusishwa moja kwa moja, nafikiri wangeeleza mambo mengi wanayopitia. Kisha jambo jingine, kuna suala ambalo linasemekana kuwa umeme umesambazwa taifa lote, mambo ni shwari. Bwana mjomba, wajua kuna maneno ambayo yanasemwa tu kinywani na kuna mambo ambayo ukitembea sasa moja kwa moja katika utekelezaji.
Mm. Utekelezaji.
Mimi nataka kueleza kuwa ninafahamu maeneo mengi, ukifika kule, hata wanafunzi huenda hata wanaweza shtuliwa na umeme kwa sababu hawana hata mwao kuhusu umeme. Kisha vipakatalishi vile ambavyo vinasemekana hata huenda tu havikutekeleza makubwa, kwa sababu ikiwa walimu wenyewe wadarisi hawana uwezo wa kutumia vipakatalishi.
Mhm.
Wajua ni hatua, kwa sababu ni teknolojia mpya, na kuna baadhi ya walimu ambao, kuna wengine ambao wamebugia chumvi, kuna wengine ambao wako maeneo ya kule mashinani, mashambani. Sasa utapata kuwa 80% ya walimu hawana uwezo hata hawaja hata kugusa vipakatalishi vile.
Na hapo ndipo nataka kukatiza kiasi. Je, tunaweza kuwa kwamba tunasema kwamba CBC haipo imara na kumbe walimu wenyewe ndio mwanzo wana mtazamo hasi kutokana na huenda hawataki kutoka katika mfumo waliouzoea, kwa sababu unajua mabadiliko yapo katika ulimwengu, na ni kweli kwamba tunataka mtoto wa sasa hivi aende na wakati. Je, huenda ni kwamba tabia zetu za kutoenda na wakati ndizo zinazoathiri CBC, wala si kwamba CBC ina tatizo? Narudi kwako Zadok, alafu tuanze kwako kwanza, alafu ndipo Zadok kujibu.
Ukweli ni kwamba CBC ilipotangulizwa, mwalimu ambaye ndiye mwelekezi hakupitishiwa mafundisho mengi.
Naam. Mm. Naam.
Utapata kwamba nimehudhuria makongamano ya CBC, anayekuelekeza ukimsikiliza kwa makini pia naye hana mwao.
Mhm. Anasoma, kuna mtu aliniambia waambieni kwamba wasituandikie PPTs na hizo documents nyingi kututumia, tusome, tuhusishwe kwa ground vizuri.
Naam, ndivyo ndivyo.
Ehe, endelea.
Kwa hivyo unapata kwamba hata wale ambao ni waelekezaji kwa walimu pia nao hawana ufahamu mzuri kuhusiana na CBC.
CBC.
Kwa hivyo swala zima hapa ni utekelezaji wa CBC.
Mhm. Una maoni gani Bwana Dominic?
Bwana mjomba, nashukuru. Wajua kuna hatua za kutekeleza kila jambo. Unapokwea mti, bila shaka unafahamu kuwa unastahili kukwea mti kutoka chini. Mimi kwa maoni yangu naona kuwa huu ni mti ambao tunakwea kuanzia juu, kwa sababu hatua ya kwanza Walimu wangefaa warejeshwe vyuoni, la sivyo walimu ambao wamekwisha hitimu wangeendeleza mfumo wa 8-4-4, kisha walimu wale ambao sasa wangeingia vyuoni wawe wangeelekezwa kuhusu masuala haya. Sasa wajua swali ambalo tunajiuliza, ikiwa mwalimu mwenyewe hakuhusishwa pale kamilifu tu, tukajipata sasa tunafunza masuala ambayo hatuna uhakika, sasa je, mwanafunzi atachanganyikiwa kiasi gani? Kwa hivyo pale mimi naona tu jambo ambalo lilifanyika ni utaratibu, tuliharakisha mambo, na hadi wakati huu bado swali ni kuwa kwa nini tulikuwa katika pupa na papara? Faida ilikuwa gani? Tulikuwa tukimbiza nini?
Unajua kilichosababisha CBC kuanza rasmi nadhani mwaka 2017 ama 10 na ngapi, ilikuwa kutokana na ahadi zilizotolewa hapo awali mwaka 2013 kwamba kutakuwa na mabadiliko ya kielimu, mabadiliko ambayo yatafanya maisha ya watoto yawe bora zaidi.
Naam.
Kwa hivyo walipotoka na mapendekezo hayo yakafika kwamba tunakaribia uchaguzi, hivyo tunataka kuona mabadiliko yakifanywa. Nadhani hilo ndilo lilileta mambo hayo yote kufanyika, na mwisho wa yote serikali ikatoka na mapendekezo. Kwa hivyo nadhani kila ambacho tuangalie, wacha niulize swali hili Zadok tena nirudi kwa Dominic. Dominic, jambo la kufanya wanafunzi wa grade ya 6 kwenda sekondari ni jambo linalofaa?
Jambo hilo wajua, jinsi nilivyosema, kila kizuri huwa na dosari. Kwa hivyo pale katika kuchanganua swala hilo, nitasema binafsi sioni manufaa kwa sababu CBC haijapata kutekelezwa kikamilifu, haijapata kutekelezwa kikamilifu. Hadi wakati huu hatuna uhakika kuhusu yale ambayo yanafanyika. Kisha shule ya upili, wanafunzi wale wakienda pale, wajua kuna changamoto, walimu wao ni kina nani? Walimu ni kina nani? Hatujui ni walimu waliohitimu katika shule ya msingi au katika shule ya upili. Kisha pale wanafunzi wale hatujui itakuwa vipi ikiwa watapata tu madarasa ya kutosha, watapata bweni. Kisha changamoto pia itakuwa pale, wajua wanafunzi wale ikiwa watajiunga na shule za upili ambazo tayari zinaendelea, wajua wanafunzi wale wa kidato cha kwanza wa darasa la gredi ya saba wana umri wa miaka 12, 13. Wanafunzi wa kidato cha nne umri wa miaka 17 hata 18. Kwa hivyo unapata kule hata kutangamana kule, tunahofia kuwa huenda tu watoto wale wachanga wakajipata katika hali moja ya changamoto, kwa sababu unapata wale kidogo, wajua ukomavu huenda na umri. Wanafunzi wale wakubwa kidogo, kuna maswala mambo mengi ambayo wanaelewa, na hawa wachanga wakiwa sasa wanasoma katika mazingira sawa, huenda hao wachanga pia wakajipata katika labda kujaribu kuiga wale wakubwa wao bila kujua wanastahili kufanya vipi. Kisha umri ule unahitaji kuwa karibu na labda tu walimu wale wa shule ya msingi, kwa sababu kwa kawaida wamekuwa katika shule ya msingi.
Kwa hivyo kwako wanafunzi hao unaona wabaki katika shule grade ya 6, wabaki katika wanafunzi katika grade ya 6 wabaki katika shule za msingi. Zadok, kwako mtazamo wako ni gani?
Swala lote zima ni kulingana tu na namna ambavyo Bwana Dominic anavyosema ya kwamba hawa wanafunzi wanastahili kubaki katika shule za msingi na kisha waelekezwe na walimu wa shule za msingi. Lakini jambo ambalo pia tunastahili kujiuliza ni hili. Kulingana na toleo ambalo lilitolewa ni kwamba shule baada ya gredi ya 6 kunastahili kuwa na junior secondary school, ambapo ukichunguza kwa makini utapata kwamba kulingana na vigezo vya elimu, basi mwalimu aliyesomea diploma au degree ndiye anayestahili kumwelekeza mwanafunzi huyu.
Degree kumshughulikia mwanafunzi huyo.
Lakini ukiangalia uhaba wa walimu ambao upo Kenya,
Nafasi karibu 130,000.
ndivyo. Kisha uchunguze malengo ya CBC ya kwamba lazima mchunguze kila mwanafunzi, utoe maoni kumuhusu, umwelekeze, ujue vipaji vyake, ujue hisia zake, ujue menendo yake. Utapata kwamba ikiwa wewe ni mwalimu ambaye yupo katika darasa la wanafunzi 85, jinsi tunavyojua, Utawezaje?
Utawezaje? Na hivyo basi sitaki kuweza hayo yote, itabidi nitoke hapo niende moja kwa moja katika sehemu ya pili. Mjadala wenyewe hauwezi ukaishia hapa. Wale lile jopo kazi ambalo linashughulikia masuala ya CBC, tuhakikishe kwamba tumepata maoni ya washikadau wote kwa jumla ili tuweze kufanikisha shughuli zote. Sasa hivi ningependa kuenda moja kwa moja kwake Dominic ili atuelekeze zaidi kuhusiana na tatizo la viunganishi. Dominic, umetuandalia nini kuhusiana na mambo ya viunganishi?
Asante sana Bwana Mjomba kwa kunipa fursa. Jinsi mlivyoambiwa, kwanza naomba kuwajulia hali hadhira, hamjambo. Jambo la pili ni kuzamia moja kwa moja katika viunganishi. Viunganishi ni kipengee kimoja tu katika sehemu ambayo huitwa vijineno au kategoria za maneno, kategoria za lugha. Viunganishi kutokana na jina unganisha, viunganishi kutokana na jina unganisha, moja kwa moja kazi ya viunganishi ni kuunganisha sentensi na sentensi, neno na neno, kifungu na kifungu au kauli na kauli. Kwa hivyo kwa ufupi, kazi ya viunganishi ni kuunganisha maneno katika Kiswahili. Tuna aina kadha tu za viunganishi. Viunganishi tuna aina kutegemea kazi inayotekelezwa na kiunganishi. Kwa hivyo pale tuna viunganishi vya nyongeza, labda nitazungumzia aina sita, aina saba kuu za viunganishi, japo kuna aina nyingi, nitarejelea aina saba kuu. Viunganishi nitaanzia moja kwa moja viunganishi vya sababu. Viunganishi vya sababu pia huitwa viunganishi vya lengo, nia, dhamira, kusudi, madhumuni.
Nia, dhamira, kusudi.
Naam. Sasa kazi ya viunganishi vile kulingana na jina, jinsi tulivyotaja dhamira, sababu, viunganishi vile hutumika kuonyesha sababu ya jambo kufanyika, kuonyesha sababu au dhamira au nia. Kwa mfano pale tutasema tumefika hapa studioni ili kuimarisha lugha ya Kiswahili.
Kabisa.
Sijui Bwana Zadok utatunga sentensi moja kwa kutumia viunganishi vya sababu ili hadhira izidi kuelewa vizuri.
Zadok, hapo ukiendelea hapo kuna kiunganishi ambacho ningetaka sana muweze kueleza hapa pa madhali na maadamu. Manake ni sehemu hiyo ya viunganishi vya nyongeza, sivyo? Vya sababu, sivyo?
Vya sababu.
Naam.
Na wanafunzi wengi hawaelewi maneno hayo. Mnaweza kuwafafanulia, huenda ni visawe ama huenda ni nini? Tueleze Zadok, umerushiwa mpira.
Ana aya hapo sasa tunajua kwamba kutoa sababu, utapata kwamba katika mazungumzo yetu ya kila siku au katika uandishi kuna wakati ambapo unastahili kutoa nini? Sababu. Sababu au lengo au dhamira. Hivyo basi tukichunguza kiunganishi hicho maadamu ni kisawe chake madhali. Matumizi yake, viunganishi hivi viwili hutumika pamoja na wakati timilifu me na wakati ujao ta. Kwa mfano, madamu umeniita nitakuja, kumaanisha kwamba kwa sababu umeniita nitakuja. Madhali umeniita nitakuja. Hivyo basi cha msingi ni kwamba wakati mwingine mtaini anaweza akaviweka vyote kwenye viteuzi akilenga matumizi yake wala si kisawe chake. Hivyo basi mwanafunzi anapaswa kuwa makini sana, kando na kujua kwamba kuna viunganishi ambavyo ni vya kutoa sababu, lakini ajue kwamba matumizi yake ni tofauti katika sentensi.
Asante sana Bwana Dominic, tuendelee zaidi.
Sawa Bwana Mjomba, jinsi Bwana Zadok alivyosema, viunganishi vile ni visawe tu, madhali, kwa sababu, au madamu. Jinsi alivyotunga sentensi, labda nitaongeza madamu mgeni wa heshima amefika na kuwasili, mkutano utaendelea.
Bila shaka.
Mbali na madhali kwa sababu madamu, pia nilisema pale kuna ili, pia unaweza sema kwa vile, kwa vile pia ni kiunganishi cha kuonyesha sababu.
Kabisa.
Pia pale kuna kwa kuwa.
Naam.
Viunganishi vingine vya sababu ni kwa maana, kwa ajili ya, na pia katika utafiti wa mwanafunzi una uhuru wa kutafuta viunganishi vingine.
Naam. Naam.
Cha msingi ni kuwa viunganishi hivi vinapotumika moja kwa moja, sababu ya jambo kutekelezwa lazima ijitokeze wazi.
Asante sana. Awamu ya pili tueleze kuhusu aina nyingine ya viunganishi.
Aina nyingine ya viunganishi, nitazungumzia viunganishi vya nyongeza.
Kabisa.
Nyongeza. Kutoka neno nyongeza, viunganishi hivi hutumiwa katika kuonyesha kuongezeka, kuongezeka, jambo linaongezeka. Kwa mfano ukisema kuwa mama alienda sokoni akanunua ndizi, mboga, pia viatu. Kwa hivyo pia inatumika pale kuonyesha kuwa mbali na kununua mboga na ndizi, viatu pia viliongezwa pale juu.
Kabisa.
Kwa hivyo viunganishi hivyo vinaitwa viunganishi vya nyongeza. Kila wakati unapotumia moja kwa moja, dhana inayojitokeza ni kuwa kuna kitu ambacho kinaongezwa. Bwana Zadok, naomba uchangie.
Naam, nikitoa changizo langu pia utapata kwamba mifano mingine ya viunganishi vya kuongezea ni pamoja na isitoshe, aidha, hali kadhalika na vyote hivyo ni viunganishi.
Hapo pahali kadhalika ni neno moja ama ni maneno mawili?
Naam. Ah, hapo sasa. Hapo sasa. Hali kadhalika ni maneno mawili. Mara nyingi ukichunguza baraza la mtihani linapotunga mitihani yake na hata kuendeleza fahamu zake, utapata kwamba neno hilo linapotumika linatumika ikiwa limetenganishwa. Hali kadhalika.
Dominic, na wewe?
He, nakwambia bwana mjomba, kumbe ndege mjanja unaswa kwa tundu bovu. Waswahili waligonga ndipo eh?
Kabisa.
Moja kwa moja nikirejelea pale, kuna tu hali ya tu kuchanganyikiwa kwa sababu kuna baadhi ya vitabu ambavyo vinaendeleza kama neno moja, baadhi ya vitabu endeleza kama maneno mawili. Hata hivyo nitasema kuwa Biblia ya Mswahili ni kamusi. Kamusi.
Sasa katika hali hiyo hapo tayari umekuwa kama mwanasheria, unahepa kwa umbali.
Mwanasiasa huyu.
Utaki kukabiliana na kesi moja kwa moja. Wananchi wamekueleza kama mbunge wao, barabara zetu ni mbovu. Unaanzia kule, unajua serikali imekuwa ikitunyanyasa sisi. Sasa hapa katika viunganishi vya nyongeza, natumai sivyo?
Naam. Naam.
Naam.
Fauka ya na licha ya. Kuna swali ambalo wanafunzi waliulizwa na wakawekewa fauka ya na licha. Kwa kawaida walimu husema fauka ya na licha ya ni visawe. Sawa?
Naam.
Kwamba kwa sababu vinapatikana katika kundi lile, mara nyingi tunaona kwamba ni visawe. Sasa swali likaletwa kuhusu fauka ya na licha ya.
Naam.
Ni gani ambayo mara nyingi inajaribu kutoa picha ya, unajaribu kuongeza, lakini ama niulize swali gani? Uliza swali lenyewe.
Acha nikujibu, acha nikujibu.
Jibu swali.
Licha ya hutumika kama kiunganishi kinacholeta dhana ya kinyume cha matarajio. Kisha licha ya hayo hutumika kama kiunganishi cha kuongezea. Naam.
Kwa hivyo licha ya ni kiunganishi cha hitilafu ama kinyume, na licha ya hayo unasema kwamba ni kiunganishi cha
Kinyume, naam, kinyume cha matarajio. Naam. Ni kiunganishi cha kuongezea. Kwa mfano, mama amefika nyumbani, mtoto hajafurahi. Tunatarajia nini? Tunatarajia mama akifika nyumbani mtoto afurahi. Kwa hivyo tunasema kwamba Licha ya mama kufika nyumbani, mtoto hakufurahi. Kumaanisha pale licha ya imetumika kuleta dhana ya kinyume cha matarajio. Lakini tukisema kwamba licha ya hayo, tunamaanisha kwamba hatuwezi tukaanza sentensi na licha ya hayo kabla hatujadokeza chochote ambacho kimesemwa kuhusu mada hiyo.
Kwa hivyo licha ya ni kama despite.
Naam.
Ah, safi mkubwa.
Bwana mjomba, swali ambalo natumai uliuliza ni kuwa tutofautishe kati ya fauka ya.
Fauka ya na licha.
Asante Bwana Zado kwa mchango wako, bado umezidi tu kututoa pamba sikioni.
Naam.
Sasa naomba tu tupate kung'amua tofauti kati ya fauka ya na licha ya.
Naam. Fauka ya mara nyingi hutumika tunaporejelea fauka ya hayo, tunaporejelea kiunganishi cha kuongezea. Hakuna wakati ambapo fauka ya imetumika sawa na licha ya. Labda tu ni utepetevu wetu kama wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini matumizi ya fauka ya hayo hutumika tu wakati tunaporejelea kiunganishi cha kuongezea, wala si kisawe cha
No. Fauka, licha ya.
licha ya. Naam.
Bwana Zadok, nashukuru kwa sababu umepambana kama mwanamume na ukweli wa mambo umegonga ndipo na kuvulia kofia.
Ndivyo. Naam.
Sasa bwana mjomba, jinsi bwana Zadok alivyoeleza, licha ya hutumika tu tunaporejelea kinyume. Kwa mfano, kuna mtihani swali fulani mtihani miaka iliyopita KCPE, swali lilikuwa linasema Bwana Musa ana uwezo wa kusoma bila miwani licha ya kuwa ni mzee, licha ya kuwa ni mzee.
Naam. Ni mzee. Naam.
Lakini sasa ukienda licha hayo utasema mama alienda sokoni ama labda tuseme tu kule mtoto anasema jinsi alivyoteswa labda na shangazi. Baada ya vifo vya wazazi wangu shangazi alinichukua nikaenda kuishi naye, alinifanyisha kazi kama punda, nikapiga deki, akawa ananiadhibu. Licha ya hayo alinitupia cheche za matusi.
Bila shaka
Kwa hivyo ukisema licha ya hayo unaongezea, na licha ya hayo ni sawa na fauka ya hayo.
unaongezea kabisa.
Licha ya hayo fauka ya hayo.
Naam.
Safi. Natumai kwamba wanafunzi mnajaribu kupata taarifa kamili, manake ni mambo ambayo yanasumbua walimu. Licha ya hayo, licha ya hayo, fauka ya hayo. Haya basi, hapo basi umejaribu, endelea.
Na kabla hatujaondoka pale, viunganishi hivi vya kuongezea mara nyingi vinapotumika hufuatana na koma. Aidha, koma, isitoshe, koma, hali kadhalika, koma, licha ya hayo, mtoto huyo lazima katika sentensi hiyo kutakuwepo na matumizi ya naam.
Koma mahali. Mwaka 2016 kulikuwa na swali hilo.
Naam.
Chagua sentensi iliyotumia kiunganishi sahihi. Kukawa na fauka ya kumuita, alikataa kuitika. Maadamu umeniomba nitakusaidia.
Naam.
Maria alijaribu bigairi akashinda.
Naam.
Umu ni msomaji bora ikiwa hanivutii.
Kabisa.
Kwa hivyo hapa walikuwa wakijaribu kurejelea kiunganishi cha sababu.
Naam.
Maadamu umeniomba nitakusaidia.
Ndivyo.
Lakini swali lile ambalo ulilizungumzia ni mwaka 2011, sentensi ya unganisha. Juma ni mzee, Juma anasoma kitabu bila miwani.
Naam. Ndivyo.
Kwa hivyo jibu likawa ni gani? Licha ya Juma ama Juma anasoma kitabu. Tuanze na Juma ni mzee maadamu anasoma kitabu bila miwani. Juma anasoma kitabu bila miwani licha ya kuwa yeye ni mzee. Juma ni mzee madhali anasoma kitabu bila miwani, na Juma anasoma kitabu bila miwani migairi ya yeye kuwa mzee.
Ukiangalia pale tunatarajia nini? Matarajio ni yepi?
Kwamba akiwa mzee avae miwani.
Miwani.
Tafadhali kauli hiyo si kauli kuhusiana kinachofanyika sasa hivi, kwamba waliovaa miwani ni wazee. Tuendelee.
Asante kwa kujitetea bwana mjomba. Na wajua
Ningependa bwana, pole kwa kukatiza kwa takalima, ningeomba utuende katika Kiunganishi cha tatu, aina ya kiunganishi cha tatu.
Bila shaka viunganishi vya tatu tutarejelea katika viunganishi vya upungufu.
Aha.
Viunganishi vya upungufu pia huitwa viunganishi vya dosari, doa au taksiri.
Mm. Mm.
Kabisa.
Wakati wote viunganishi vile vinapotumika moja kwa moja, dhana ambayo hujitokeza ni kuwa kuna upungufu.
Naam.
Upungufu. Kwa mfano utasema kuwa timu yetu ilijitahidi lakini haikushinda.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa hivyo dhana ambayo inaitwa pale walakini, tulikosa kushinda licha ya timu kujita.
Timu. Timu. Sehemu hii hata ungeweka tu jina la timu, lakini ni vizuri. Endelea, endelea, endelea. Timu ya Standard Chartered iliweza ku endelea, endelea mheshimiwa.
Wajua ustaarabu bwana mjomba hauniruhusu kuwakera na kuwakereketa ndugu zetu Maini. Hata hivyo wale wekundu wanajielewa tu, wanajifahamu. Poleni, poleni.
Tutawaambia makiwa.
Ipo siku
Endelea.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo hapo unarejelea viunganishi vya upungufu, kasoro, dosari.
vya upungufu, dosari, taksiri,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba tulitarajia jambo liweze kwenda hivi, lakini likaenda kinyume.
kinyume.
Kabisa.
Na hapa ndipo tulikuwa tukirejelea mambo ya licha ya tena hapa, si ndio?
Kabisa.
Si ndio tumeleta licha ya?
Naam.
Tumeleta licha ni kinyume
Aya, kinyume, lakini
Naam.
na upungufu.
sawa?
Naam.
Mifano mingine ambayo Zadok huenda unaweza kututolea.
Tunaweza pia tukaorodhesha mifano mingine ya viunganishi ambavyo vinaleta dhana ya dosari kama vile ingawa. Ingawa nilimpenda, alinikataa. Ingawa nilimpenda, alinikataa. Kisha sijui bwana mjomba, sijui mbona unacheka. Ilhali tunatunga sentensi.
Aja, sijui mbona umetoka tena kauli hiyo.
Tunatunga sentensi. Hata hivyo ni kiunganishi ambacho kinaleta ile dhana ya kinyume cha matarajio.
Kabisa.
Kwa mfano, sasa hivi tunatarajia miji yetu iwe safi. Hata hivyo, mabiwi ya taka yamejaa kote kote. Ni kinyume cha matarajio.
Sasa hapa palipo na kinyume cha matarajio ndipo kuna ijapokuwa na isipokuwa.
Naam. Kabisa.
Tofauti ya isipokuwa na ijapokuwa ni gani? Si mimi pekee naulizia. Na natumai kwamba nawakilisha timu kuu.
Bwana mjomba huyu ana majungu mengi sana.
Ana majungu.
Unajua ni kwamba ni mambo ambayo tunaulizwa sana.
Hata hivyo bwana mjomba, yajayo patana nayo. Bwana Zadok, wewe naamini kuwa wewe ni mwogeleaji ambaye hatishwi na mawimbi.
Yaani umeruka hivi.
Maji yakitosa baharini.
Unajua kwa mfano
Naam.
unapoangalia sentensi, matumizi ya ijapokuwa na isipokuwa. Kuna moja ambayo inamaanisha jambo zuri limetokea japo tulitarajia baya.
Naam.
Na narejelea zote mbili.
Naam.
Na kuna sentensi ambayo kuna moja ambayo inatarajiwa kwamba jambo ulilolifanya ama ulilolitarajia lilifaa liwe zuri, lakini matokeo yakawa mabaya. Kati unapotumia ijapokuwa na isipokuwa.
Ya, japokuwa majapo ya japo.
Naam.
Kwa mfano, kwa hivyo tukianza na isipokuwa, pale ni upungufu moja kwa moja.
Mm.
Kwa mfano utasema kila mwanafunzi alijaliwa kufika darasani isipokuwa mjomba.
Naam.
Kila mwanafunzi yuko darasani isipokuwa mjomba. Ina maana kuwa ikiwa tulitarajia, naam,
Mm-hmm. Tulitarajia awe darasani lakini amekosa kuwepo.
amekosa.
Sawa?
Kabisa kabisa.
Haya, Zadok, unaona unaniangalia kwa jicho la haha.
Sasa kuna ijapokuwa, kisawe ni japo.
Mm.
Japo
Isipokuwa inajisimamia
Naam.
inajisimamia
kivyake. Kando na hayo, tutapata kwamba kuna pale matumizi ya bali. Bali ni kisawe cha lakini.
Aha. Aha.
Na pia mzungumzaji wa Kiswahili anapaswa kujua kwamba bali ni tofauti na
Mbali.
mbali.
mbali. Kwa sababu utapata kwamba wale ambao wanaathirika na matamshi ya lugha ya kwanza, naam, utampata akisema bali, bali ya hayo.
Bari. Bari. Ngoja, umesema aliathirika ama ni wewe?
Anayeathirika si mimi.
Vizuri.
Kwa hiyo utapata kwamba badala ya kusema Mbali na hayo, mzungumzaji anasema nini?
Mm-hmm.
Bali na haya.
Bali na hayo. Kiunganishi.
Anaongeza m.
Naam, utapata kwamba hata wanafunzi madarasani wameathirika na neno hili bali na kabisa.
Ni tatizo sugu, ni tatizo sugu.
Kisha kuna pale kiunganishi ambacho ni mingairia. Ni
Ningeomba nikurudishe nyuma tu hapo kwa bali.
naam,
Na ni kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika.
ndivyo.
Ukiangalia kwenye mara nyingi fungukate, bali huletwa na huletwa na pia na huletwa na tu.
Naam, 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 kabisa, ndivyo,
Sawa? Mwanafunzi aelewe kwamba unapopata usanjari huo moja kwa moja kitenzi kinachotangulia mara nyingi huwa ni kitenzi kilichokanushwa.
ndivyo.
Hivyo tunasema hakuwa mchezaji wa kandanda tu, bali pia alikuwa mchekeshaji mashuhuri.
Pia, naam, kabisa,
Kwa hivyo hapo tumekanusha, na inamaanisha kwamba mtu huyu alikuwa mchekeshaji na alikuwa pia mchezaji kandanda.
ndivyo.
Nilitaka kufanikisha hilo.
Bwana Zadok, pia naomba, nashukuru kwa ufafanuzi wako, na ili tusipoteze hadhira, naomba tujikite kwanza katika kueleza tofauti kati ya nini isipokuwa na ijapokuwa, kwa sababu jinsi mjomba alivyosema ni swala tata, wanafunzi na walimu tatizika pale.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo nilitunga sentensi ya kwanza tukafikiana kuwa
Hamjatoka hapo?
bado tunasubiri kujua tofauti ya isipokuwa.
Naam,
Sentensi ambayo tujafikiana ni kazi ya isipokuwa. Sasa tuko pale katika ijapokuwa.
Mm-hmm. Hapo sasa ndipo nataka kurusha pasi kwa wasikilizaji na watazamaji.
Naam.
Kwenye comment section, wewe kwako unaonaje tofauti ya isipokuwa na ijapokuwa ni gani? Unadhani kwamba gani hutoa dhana ya kitu kibaya ambacho ulikuwa ukifanya jambo baya ambapo ulitarajia jambo baya na mwishowe jambo zuri likatokea, na gani ambalo linatoa dhana ya kwamba ulitarajia jambo zuri na baya likatokea, isipokuwa ama ijapokuwa?
Hakukaribishwa mkutanoni, japo alifika, hakualikwa.
Umeanza kutoa jibu hapa. Msiandike kauli hiyo tafadhali, hapo ni kauli yake Bwana Dominic. Kwa hivyo naomba na wewe utoe kauli yako, uone, utoe mtazamo wako, tuone kama unaelewa isipokuwa na ijapokuwa, sivyo mheshimiwa?
Ijapokuwa.
kabisa.
Ni vema wajua, hata ukiwasaidia kupata mwao pia nitakuwa nimewafaa. Wajua sasa ni Kenya, lazima tu tusaidiane tu. Kwa hivyo hadhira, ikiwa nimekufaa pale, basi najua utanishukuru. Shukrani za dhati. Sitaki uzidi kuumia nikikutazama.
Kabisa.
Nikikutazama moyo waweza. Naomba tusonge mbele. Ulikuwa ukizungumza
Naam, kuna kiunganishi kingine ambacho ni sugu pia katika matumizi yake.
hapo kwa kasoro bado.
Naam, bigairi, mingairi, pasipo, pasina.
Aha. Ah. Mm. Mm-hmm. Haya.
Vyote hivyo ni visawe, vinaleta dhana ya bila ya. Kwa mfano, tukisema kwamba mwanafunzi ametoka msalani mingairi ya kunawa mikono, kumaanisha kwamba ametoka msalani bila ya kunawa mikono.
Mm. Ya kunawa mikono
Matarajio ni yepi?
anawe kwa sababu ametoka msalani.
Anawe. Naam, lakini huyu naye ametoka msalani na kufululiza moja kwa moja hadi kwenye chumba cha malaji bana.
Mm-hmm.
Mwanafunzi huyu ameenda kinyume cha matarajio.
Mm.
Hivyo basi kiunganishi hicho pia huonekana sugu kwa wanafunzi mara nyingi.
Na wameleta mara si moja kujaribu kupima akili za wanafunzi.
Ndivyo kabisa.
Naam.
Bwana Dominic, pasi bado kwako. Unajua uzuri wewe kwanza unatikisa kiberiti, alafu hapa unaachia watu sasa waangalie mambo. Tikisa tena, leta nambari ya 4 sasa.
Kukaanga mbuyu inakuwa. Nambari ya 4, moja kwa moja tutaenda katika viunganishi vya masharti.
Mm.
Masharti inaleta dhana kuwa jambo lazima lifanyike. Kwa mfano pale utamwambia mwanafunzi ama utamweleza hutafuzu mtihanini iwapo hutasoma kwa bidii.
Pale kuna dhana kuwa ili mwanafunzi afuzu katika mtihani kuna masharti, lazima asome kwa bidii.
Kabisa.
Viunganishi vile vya masharti ni pamoja na iwapo, mradi, ili mradi, bora tu. Bwana Zadok, sijui utasema yapi?
Anamu pia kuna ikiwa, na ambapo siku hizi utapata kwamba wataini wameanza kuwa wajanja kabisa. Badala ya kutaini sentensi ambayo inakuhitaji utumie kiunganishi hicho, wanakuuliza chagua sentensi ambayo ni ya masharti. Kumbe wametaini pale viunganishi hivi ambavyo mwalimu anazungumzia hapa, Mwalimu Dominic.
Kiunganishi. Na hapo pia huenda wametumia matumizi ya masharti.
Kabisa.
Wanafunzi KCPE tunaanza tarehe 20 na ngapi? 28.
25 maandalizi yale yanaanza rehearsal, alafu Jumapili 28 siku ya kwanza.
Maandalizi, alafu Jumamosi tumeingia hapo, Jumapili, Jumatatu
Maswala ya Kiswahili ni tarehe 29.
29. Kwa hivyo hapa tunaanza, tunarejelea maandalizi yetu wanafunzi, walimu ambao wanatufuatilia, asanteni sana kwa kutufuatilia na kuhakikisha kwamba nini yetu inazidi kuwa, Study Room TV inazidi kuwa. Hata hivyo tunazidi kukuomba tilia maanani haya ambayo tunayazungumzia, manake hujui yatakayofanyika. Zadok atakapokuja akizungumzia utabiri, utashangaa utabiri wake unalenga wapi. Dominic, nataka tuende tuongeze kasi kiasi, tuingie nambari ya 5.
Naam bwana mjomba, ukinieleza maswala ya kasi nitakuhakikishia kuwa mimi ni duma. Basi moja kwa moja tutaenda katika viunganishi vya tano na tutarejelea viunganishi vya kulinganisha. Kulinganisha.
Kabisa.
Jinsi tunavyoelewa msamiati kulinganisha, lazima tuwe na vitu viwili pale ambavyo vinalinganishwa, tunaangalia usawa. Kwa mfano, utatumia kiunganishi kama.
Ndivyo. Kama. Kabisa.
Kwa hivyo Bwana Zadok, naomba uchukulie pale.
Hapo ndipo hapo. Ngoja mnithibitishie. Kati ya ni kiunganishi cha kulinganisha.
Naam.
Kati ya. Naam.
Baadhi ya ni kiunganishi cha kulinganisha.
Kabisa.
Watazamaji, ni jambo ambalo tayari umepata swali langu, sivyo?
Na pia miongoni mwa.
Na miongoni mwa, natumai mnaelewa swali langu.
Naam.
Basi wacha niulize tu kwa sauti ili waweze kusaidia hapa. Kati ya unarejelea vitu vingapi ukilinganisha?
Na kwa hivyo moja kwa moja mimi nitaanza na baadhi ya.
Tueleze kuhusu baadhi ya.
Wajua sasa pale unaporejelea baadhi ya, unaangalia vitu vingi kisha unachukua vichache kati ya vingi. Kwa mfano utasema kuwa baadhi ya wanakijiji ni wezi. Baadhi ya wanakijiji ni wezi. Ina maana kuwa umechukua idadi yote alafu kisha ukadondoa wachache kutoka pale. Kwa hivyo kwa king'eng'e ama kwa lugha ya mayai tutasema sum of, sum of.
Kabisa.
Kisha kati ya ni among. Utaambia mtu kuna mwizi kati yenu. Kuna mwizi kati yenu. Among watu hao. Nakumbuka mwaka 2014 katika maswala yale ya kujaliza mianya kifungu kate, kifungu kilikuwa kisema kuwa askari ama sitakumbuka ni yale moja kwa moja, lakini dhana ilikuwa kati ya vitu muhimu tunastahili kuwapa stadi kati ya vitu muhimu.
Naam.
Kwa hivyo pale kati ya shughuli hizi.
Kati ya shughuli hizi.
Sasa pale tofauti kati ya na baadhi ya ni kuwa katika baadhi ya unachukua tu pale, kisha pia baadhi ya hutumiwa katika kuorodhesha. Unaweza sema mjomba Zadok na Dominic ni baadhi ya walimu ambao wamejitolea mhanga kupigania lugha.
Kabisa.
Kwa hivyo pale muhimu ni mwanafunzi au mtahiniwa atarejelea muktadha, atarejelea sentensi, kwa sababu pale hatuna uwezo wa kusisitiza na kusema kuwa matumizi yatasalia vile.
Ni muktadha muhimu sana.
Kuna baadhi ya walimu ambao husisitiza na wanatunga sentensi chache na wanakuja na uamuzi. Wajua pale itategemea, kwa sababu kuna wakati mwingine ambapo utapata kazi ya kati ya pia inatekelezwa na kazi ya miongoni mwa.
Kabisa.
Miongoni mwa pia kazi yake inatekelezwa na baadhi ya. Kwa hivyo ni visawe, lakini sehemu kubwa itategemea muktadha.
Naam.
Safi sana. Na hapo katika kati ya pia ni kwamba mara nyingi hutumika unapolinganisha vitu viwili zaidi, ambapo unasema kati ya Liverpool na Brighton, eh?
Naam.
Kati ya
Kati ya Chelsea na Crystal Palace.
kati ya firigisi na maini, unapenda chakula, unapenda gani?
Bwana mjomba. Na maini.
Alafu mtu anaamua.
Kabisa.
Sasa unalinganisha.
Kabisa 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 kabisa.
Asante Zadok, endelea basi. Una jambo lolote kuhusiana na hilo? Miongoni mwa watu husema miongoni mwa ama kwako mtazamo wako ni gani? Miongoni mwa ni sawa na
Miongoni mwa namna ambavyo amesema kurejelea tena among, miongoni mwa, na tena kati ya hutumika kurejelea ile dhana ya between ama one off.
One off.
One off kabisa.
Umegonga ndipo.
Safi sana. Hapo nadhani sehemu hiyo ina uzito.
Kumbuka kwamba angali anasisitiza kuhusu viunganishi vilinganishi, ambapo pia mwanafunzi au mzungumzaji au msikilizaji au mtazamaji anapaswa kujua kwamba licha ya kusema kwamba hivi ni viunganishi, tena wakati mwingine vinatumika kama nini? Vihusishi. Kati ya hutumika pia kama kihusishi.
Kihusishi.
Kwa hivyo anastahili kujua kwamba uchangamano wa lugha unajitokeza katika matumizi, na ni yule tu anayetumia lugha anayejua anamaanisha nini.
Siri. Haya, wanaotumia lugha wanajua
Nashukuru sana Bwana Zadok kwa sababu wajua pale bado umezidi kutushika sikio.
Naam, ndivyo.
Kuna baadhi ya tu viunganishi kama vile hadi.
Naam,
Utasema yeye alitembea kwa miguu hadi shuleni. Sasa wajua pale utapata pia ni kihusishi cha mahali ya wakati, kunradhi,
naam, ndivyo. Naam,
wakati naam.
ndivyo, ndivyo.
wakati. Ametembea kwa miguu hadi shuleni ama ametembea mpaka shuleni.
Hadi shuleni.
Na pale lazima tuchukue tahadhari, tusiseme mpaka wa, mpaka wa.
Naam, naam,
Hilo ni kosa sugu.
naam,
Sijamuona mpaka wa leo.
naam.
Unasema tu sijamuona mpaka. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu pia umetueleza kuwa viunganishi vile kuna wakati hutumika kihusishi.
Kama vihusishi.
Na ni muhimu sana watu kujua hilo, na anayefanya mwanafunzi kujua si mwanafunzi mwenyewe, ni mwalimu pale darasani.
Ni mwalimu.
Na hii inamaanisha walimu wanafaa kutafiti, tafiti, tafiti, tafiti. Tusiwe tunaiga tu kile ambacho tumesikia wenzetu wakisema. Jaribu kufanya utafiti, tumia silabasi, tumia kamusi, tumia kazi ambazo zimetungwa na watu mbalimbali ili tuhakikishe kwamba mambo haya yanaenda vizuri.
Na usisahau pia kuuliza wajuao. Wajua wahenga walinena mficha uchi hazai.
Uchi.
Na jungu kuu halikosi ukoko.
Kabisa. Naomba uende katika kivumishi chetu cha mwisho nadhani.
Kabla hajamaliza, kuna mithili ya.
Naam.
Mithili ya pia hicho ni kiunganishi cha kulinganisha. Kuna seuze, sembuse,
Sembuse na seuze ni mamoja.
naam, kefu, fakaifa, naam, kefu wala si kefle.
Kefu fakaifa. Na kefu si kefle. Kefle ni kihisishi.
Hivyo vyote
Rudia hapo tena bado tu.
sembuse.
Hapo pa kefle na kefu na sijui kefu kafu. Hiyo kafu wote.
Haya
Rejelea hapo. Manake ni jambo ambalo angalia unapata wanaleta kwenye katika nambari ya 16 vihisishi.
kabisa. Naam, naam,
Na wametumia neno lenyewe kefule.
naam,
Mwanafunzi naye kule kwenye viteuzi wanatumia tena kefule, mwanafunzi anadhani kwamba ni kiunganishi.
naam.
Ndiposa ninakatiza, rudia hapo.
Kefu ni kiunganishi, kefle ni kihisishi,
Naam.
Kihisishi kinachoonyesha kukereka, kefle, kefle,
kukereka, naam, au udhiko.
kutoridhika na jambo.
Udhiko. Sio jiko.
Kukachaka.
Kabisa, ambapo utapata kwamba yule mzungumzaji anatoa hisia zake. Hivyo basi vihisishi vinatoa hisia, feelings kabisa.
Ma feelings, ha?
Bwana mjomba, jinsi ulivyoniambia niharakishe mambo, nami pia kwa sababu ni mtiifu, wajua Waswahili ni wastaarabu na itabidi lazima nifuate jinsi ulivyonieleza.
Nambari ya 7.
Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda katika nambari ya 7, viunganishi vya uteuzi.
7 inasemaje?
Kabisa.
Viunganishi vya uteuzi pia tutasema viunganishi vya ubaguzi.
Naam.
Katika uteuzi unabagua moja.
Unabagua moja kwa moja.
Kwa mfano tutasema wewe leo labda mmeenda pale katika mkahawa, umeagiza tu chakula, utamuuliza mwenzako leo utakula wali au viazi?
Kabisa.
Naam,
Wali au viazi.
viazi
Viazi.
Ama
ama wali ama viazi.
uji ama chai.
Naam.
Zadok, wewe utatueleza kuhusu viunganishi vya kubagua ama utatueleza kuhusu viunganishi vingine vyako?
Kumaanisha kwamba kuna au, ama, wala. Hivyo vyote ni viunganishi vya kufanya nini? Vya ubaguzi.
Japo wala pale nitafafanua, wala huleta dhana ya ukanusho.
Safi.
Naam.
Kwa mfano utasema mimi sina kitabu wala kalamu.
Kabisa.
Na wala ukanusha na.
Kabisa.
Mjomba ana kitabu na kalamu, mjomba hana kitabu wala kalamu. Kwa hivyo na ukanushwa kwa wala.
Naam.
Labda mwisho mjomba, naomba nirejelee pia viunganishi ambavyo huonyesha jambo kufanyika mara nyingi, kwa sababu naona swala ambalo pia ni nyeti pale, jambo kufanyika mara nyingi, aghalabu, aghalabu, aghalabu.
Aghalabu. Neno sugu hilo.
Sugu na ukanganya wanafunzi wengi. Kuna aghalabu, wengine hawajui tofauti, wengine wanaandika angaa, wengine wanaandika vipi. Kwa hivyo aghalabu ni mara kwa mara, aghalabu.
Naam.
Pia Kiswahili chake ni ghalibu.
Naam.
Ghalibu mara kwa mara ama kwa kawaida.
Ndivyo.
Naam.
Umejua umerejelea swali hilo nikatoa miwani kwa sababu mwaka fulani walileta aghalabu katika sentensi, lakini hawakuuliza kama ni kiunganishi.
Mwanafunzi mtiifu na hodari aghalabu huwapendeza wengi.
Aghalabu lengo likiwa kurejelea nini?
Mara nyingi kwa kawaida.
Kielezi.
Kielezi. Unaona, yani najaribu kurejelea kitu ambacho tumetoka kuzungumzia hapa awali kwamba kwa njia moja au nyingine, japo tunajua kwamba neno hili kati ya ni kiunganishi, kwa njia moja au nyingine inaweza kutumika kama kihusishi.
Kihusishi.
Sasa pia hapa aghalabu imetumika katika sentensi hiyo kwa muktadha wa sentensi yenyewe kutoa dhana ya nini, kwamba ni kielezi wala si
Ni kielezi.
Nafikiri pale ni muhimu, ndio maana nilianza kusema mwanafunzi asije akajikita katika kipengee fulani na akasema kipengee hicho kinarejelea kitu fulani.
kiunganishi.
Kwa mfano, tuseme mzuri, utasema mwanafunzi mzuri alituzwa.
Naam.
Kwa hivyo utapata pale mzuri moja kwa moja itakuwa kivumishi, mwanafunzi mzuri. Na sentensi nyingine pia utatunga, utasema mzuri alifika mkutanoni mapema. Sasa unaona pale mzuri kiwakilishi.
Kiwakilishi.
Na pia mzuri utasema vitabu vizuri vilisomwa vizuri.
Vizuri.
Sasa unapata pia zuri pale ni kielezi. Kwa hivyo kwa walimu tunaomba tu wanafunzi wasiwe na wale ambao wanafanya
Msimamo wanaitaje? Kuna misimamo ya kadri na kuna misimamo ya ambayo ni ya juu ya mistari, tuchukulie hivyo. Kwa sababu unaangalia, unajua mbona narejelea hilo, mwaka 2011 ama 12, swali la rinda jingine, rinda lingine, rinda ingine, rinda nyingine.
la lingine
Wanafunzi wengi walifeli swali hilo, na hata walimu wakasema kwamba karatasi ilitungwa vibaya. Sawa? Bila kujua kwamba walimu walikuwa si kwamba bila kujua, lakini walijua, walimu waliegemea mtazamo wa hakuna neno kama lingine.
lingine lingine.
Lazima katika ngeli alia sema jingine.
Na nafikiri ni muhimu pia Bwana Mjomba kutoa mwelekeo kuwa lingine hutumika pale hasa katika mtihani wa kitaifa na hata zingine.
Kabisa.
Zingine labda tunaweza kuwa na msimamo thabiti tu kuwa ingine haipo.
Kabisa.
Naam, ingine hakuna.
Ingine, ingine tutafikiana kuwa
Ndivyo.
Ngine ni mzizi, ingine hatupati.
ingine ya hatupati.
Kumaanisha kwamba mwalimu anapofundisha anapaswa kufundisha akiacha nafasi za kupumua.
Kwani huwa anafanya nini?
Kuna mwalimu ambaye
Kwani anawasakama wanafunzi?
anashindilia, anasema kwamba hili likija hivi
Na
Fanya hivi.
fanya hivi.
Na hakuna kama kingine kama hicho.
Kabisa.
Inamaanisha kwamba hautaki mwanafunzi huyu afikirie. Sasa utapata kwamba wale ambao ni wa viwango vya chini tunaosema kwamba labda hawakimudu Kiswahili, wale ndio watakaopata maswali kama hayo, kwa sababu wao kwanza hawakusikilizi darasani.
Umegundua wanafunzi wengi, achana na hilo. Hilo tutalizungumzia nyuma. Usishangae mara nyingi katika mtihani wa kitaifa.
Naam.
Mimi nimefurahishwa na jambo hili kwamba wanafunzi wengi wale ambao watu hudhani kwamba ni wa viwango vya chini hujaribu sana katika mtihani wa kitaifa karatasi ya Kiswahili, na si Kiswahili pekee, mitihani karatasi zote hivi.
Naam. Ndivyo. Naam.
Halafu wale ambao ulitarajia kwamba ndio wale strikers, Cristiano Ronaldo, hao wanaojua, wajuzi balaa.
Wanaojua ndivyo kabisa, unawaita uti wa mgongo wa Kiswahili
Unadhani kwamba huyo ndiye akipiga penalti umefunga, anageuka kuwa kama mtu fulani wa Ghana aliyepiga penalti, mpira ukapaapaa kule, ukaambaambaa juu ya mlingoti.
kabisa kabisa
Kwa hivyo nadhani ni kati ya mambo ambayo ni muhimu sana walimu tunapoandaa wanafunzi, na yeye mwanafunzi ambaye upo katika mstari wa mbele kwamba wewe ni wa kiwango cha juu darasani, kuna kitu ambacho unafaa kujua kwamba akili nyingi huondoa maarifa. Usijiweke kujua sana, enda na walimu wako wakuelekeze, kwa sababu kule kujua sana huenda ukafikiria nje ya kile ulichoulizwa.
kabisa.
Bwana Dominic, naomba twende moja kwa moja katika sehemu ya utabiri ambapo Bwana Zadok atatufaa zaidi. Umetuelekezea, umetupa mambo haya, umetupikia. Sasa ni wakati wa Zadok kutuambia kwamba ni gani ambacho kinafaa kwenda kwenye meza. Meza, wageni washaketi. Meza tunakula nini?
Aya,
Wanafunzi watarajie nini katika mtihani wa KCPE?
Sasa andika, tunaandika meza, tunaandika meza.
kabisa kabisa. Matarajio ni mengi na tunajua kwamba lazima kila mmoja wetu ana utabiri.
Naam.
Hata wakati wa uchaguzi kila mtu alikuwa na utabiri wake,
Zadok, tukwamie mtihani.
lakini Mungu naye ni alimu wa mbegu na ndimu
Ni nani? Acha kauli hiyo nimeleta. Mungu ni nani? Nadhani Emmanuel Odonji anaelewa sana kauli hiyo akifuatilia kipindi.
kabisa kabisa kabisa. Nashukuru kabisa. Katika utabiri wetu wa insha leo hii, ningependa kurejelea maswala fulani nikitumia vigezo fulani, basi niweze kutabiri. Nikianza na mwaka 2007, wakati huo tulikuwepo na uchaguzi. Insha iliyotainiwa ikawa ni insha ya barua, ikawa ni insha ya barua. Mwaka wa 2013 tukichunguza kwa makini, insha iliyotainiwa ni insha ya hotuba, na wakati huo kulikuwepo na uchaguzi.
Naam. Kabisa.
Mwaka wa 2017 kulikuwepo na uchaguzi, insha iliyotainiwa ikawa ni barua
Barua, mwandikie barua rafiki yako.
kabisa. Mwaka wa 2020 kwa sababu ya janga la corona, swali ambalo lilitainiwa ni barua kirafiki.
Yes. Hallelujah. Kabisa.
Sasa hivi mdaku wangu ananiambia kwamba kuna uwezekano pia swali la barua ya kirafiki
Ah.
likarudia kwa misingi ipi? Kumekuwa na majanga mengi sana ambayo yamewakabili wanafunzi au watahiniwa wa mwaka huu. Hivyo basi, ili baraza la mtihani likwepe lawama nyingi, huenda likazuka na insha barua kirafiki, kwa sababu nayo inafundishwa katika darasa la 4, darasa la 5 inasisitizwa, darasa la 6 pia inasisitizwa. Kwa hivyo kwa leo tujikite katika insha za barua, tukiangazia sifa bainifu za barua ya kirafiki au barua ya kidugu.
Ningependa ugonge sana sehemu hiyo haraka sana, ili tuweze wanafunzi, walimu waweze kufaidika.
Naam, kumaanisha kwamba anapaswa kuzingatia anwani ijitokeze rasmi ambayo ni bunilifu.
Naam.
Asiandike anwani moja kwa moja ya shule yake, kwa sababu wanaosahihisha pia wakati mwingine labda aliwahi pigwa kalamu kutoka katika shule hiyo na kisha ameipata insha yako, unajua kitakachojiri.
Naam. Sitasema mengi kuhusiana na hilo.
Anwani anapaswa kuandika Moja upande wa kulia juu.
Naam.
Mwanafunzi huyo kisha baadaye arejelee tarehe, na tarehe hiyo lazima izingatie uhalisia.
Kabisa.
Aendelee pia kwa kuzingatia maamkizi, kwa mfano mpendwa Maridhao au mpendwa Fatuma. Hivyo basi anapofika pale, kuna hii dhana ya kwamba wanafunzi wengi hutumia kwa mpendwa. Hapo basi tunaanza kujiuliza ni matumizi yepi ya kwa, ni matumizi yepi ya kwa.
Ya kwa
Hivyo basi ili kukwepa maswali kama hayo kutoka kwa wataini, aende moja kwa moja mpendwa Maridhia.
utahini.
Kisha baada hapo kuna utangulizi. Utangulizi huo unastahili kuwa ni kumjulia mwenzake hali na pia kumwelezea hali zake na kujua hali za familia yake, na ikiwezekana katika hiyo aya ya kwanza ajikite pale, adokeze kiini cha barua ambapo wanafunzi wengi hawakitoi wazi wazi.
Wazi.
Baada ya hapo ajikite kwenye mwili wa barua. Nakumbuka kwamba barua ni nusu ya kuonana. Hivyo basi mwandishi na mwandikiwa ni lazima waonane uso kwa uso au ana kwa ana kupitia barua yenyewe. Hatimaye kunastahili kuwa na hitimisho. Hitimisho lazima ahitimishe, lakini asitie sahihi. Kumbuka kwamba hii si barua rasmi, bali ni barua ya kirafiki.
Hapa katika hitimisho nafaa kusema kwa mpendwa dada yako Zubeida.
Anapaswa kusema ni mimi wako wachana na pete au kufa kuzikana. Kisha
Kazi kwisha. Yaani wewe tayari ushaanza siku hii tumeanza, mpenzi mtazamaji, utabiri wa mtihani wa KCPE.
kabisa
Hivyo tutazidi kila wiki, kila wiki tutakuwa tukifanya mambo haya, kila Jumamosi tutakuwa tukifanya mambo haya ya utabiri. Leo tunatabiri maswala ya insha, na hivyo basi Zadok ametuelekeza kuhusu insha ya barua ya kirafiki ambayo pia huitwa barua ya kidugu.
Kidugu, kidugu,
kidugu.
Barua ya kidugu, wala si kindugu.
wala si kindugu, ni kidugu.
Mungu nguvu yetu. Alafu kuna mahali ambapo tunaweka kindugu, undugu, undugu na udugu.
Undugu na tukae na udugu, si undugu.
Aya, Bwana Otieno mjomba, acha nimpatie msikilizaji mfano wa swali.
Haya basi.
Rafiki yako amehudhuria mashindano ya riadha shuleni mwenu.
Naam.
Amevutiwa na hali ya juu ya usafi wa mazingira shuleni humo. Mwandikie barua ukimweleza mnayoyafanya kuendeleza hali hiyo ya usafi.
Wow.
Swali ndio hilo
Swali la wiki, vidokezo utapewa baadaye mwisho wa wiki tena ambapo utapata vidokezo hivyo. Ingia kwenye mitandao yetu ili ufuate taarifa kamili. Nitaomba niende kwake Bwana Dominic, muda umeyoma, naona mwelekezi amekazana pale kutuashiria kwamba anatupiga ngeta, mnaita hivyo. Sasa huko kwa kupiga ngeta sijui tutatafuta maana yake baadaye kwa lugha ya watu wengine. Kauli zako za mwisho. Sekunde unazo 5 hivi.
Nashukuru Bwana Mjomba, sekunde moja tayari imekamilika. Sekunde ya pili ni kushukuru hadhira kwa usikivu huo. Sekunde ya tatu ninasema kuwa tusijikite katika insha fulani. Wajua, kulingana na baraza la mtihani siku za hivi majuzi, walimu wamekuwa wakibashiri maswali na wavulia kofia. Hata hivyo, kuna wakati ubashiri umeonekana kidogo kupiga chenga, na kuna wakati Bwana Mjomba ubashiri unagonga ndipo.
kabisa.
Kabisa.
Nakumbuka miaka mitatu minne iliyopita, sana sana ubashiri umekuwa ni hotuba. Hotuba, kwa sababu mara mwisho hotuba ikitainiwa ni mwaka 2013. Kwa hivyo unaona sasa miaka inaelekea miaka 8 kabla hotuba kutainiwa. Sasa na utapata pia baraza pia sijui husikiza walimu kiasi kwamba wao waamua kupiga chenga walimu. Kwa hivyo kwa wakati huu ushauri wangu ni kuwa wewe mwanafunzi mtahiniwa mwaka huu, japo kuna ubashiri wetu na bado ni mapema, usilegeze tu kamba kiasi kwamba unajikita katika hotuba au barua na unajisahaulisha mambo mengi.
Asante sana.
Labda zangu ni kuwapa shukrani na watakia kila la heri.
Asante sana mheshimiwa. Basi narudi kwake Zadok, kauli zako za mwisho, una sekunde 3.
Kauli za mwisho ninasema ya kwamba namna alivyosema mwenzangu Bwana Dominic, utabiri Ni utabiri tu, usijikite pale, lakini unastahili kujua kwamba hata Masia utabiri ulitolewa na manabii wengi. Haya, hapo basi nasema shukran kwa watazamaji, tuendelee kujifundisha lugha ya Kiswahili.
Asante sana watazamaji wote waliofuatilia, wote waliosubscribe. Hadi wiki kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi wako Otieno Mjomba ambaye hajavaa miwani kwa sasa nikimalizia. Hivyo basi tupatane tena, ukikutana na mimi ni salimu. Tupatane kwenye mitandao ya kijamii Otieno Mjomba, Facebook, Instagram, Twitter na mitandao yote unayoijua. Asante sana Dominic, mwalimu kutoka shule ya Happyland hapa Nairobi.
Happy
Mwalimu Zadok ni mchanganuzi wetu hapa ndani ambaye anazidi kutufanyia mambo mazuri. Hadi wiki kesho Jumamosi, saa na wakati kama huu, wasalamu.